Jumapili ya leo, bila kupoteza muda, bila kupoteza muda, twende kwenye somo letu. Somo letu linasema iwe nuru, let there be light. Iwe nuru, let there be light, let there be light. Wapendwa, kama unataka kufika mbali kwenye haya maisha, lazima uelewe umuhimu wa nuru. Kama unataka kufika mbali kwenye maisha, lazima uelewe umuhimu wa nuru. Hata kama wewe ni dereva, unaendesha gari, wewe ni dereva na una leseni ya udereva, huwezi ukaendesha gari pakiwa giza. Unahitaji taa za gari uwashe ili uweze kuona njia, licha kwamba una leseni ya kuendesha gari. So you need light, unahitaji nuru, na nuru imekuwa connected na Mungu, hali kadhalika giza limekuwa connected na shetani. Na Biblia inasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inasema ya kwamba katika uumbaji wa kimungu dunia ilikuwa imefunikwa na giza, dunia nzima ilikuwa imefunikwa na giza. Lakini mstari wa tatu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa tatu, Biblia inasema kwa Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu aliposema iwe nuru, nuru ikatokea. Na baada ya nuru kutokea, ndipo miujiza, ndipo Mungu alipoanza kufanya uumbaji wa vitu vingine. Baada ya nuru kutokea, ndipo Mungu alipoanza kufanya miujiza mingine. Huwezi ukaona miujiza kama upo chini au umefunikwa na giza. Huwezi kuona chochote kama giza limekufunika. Bwana apewe sifa. Wangapi wako kanisani Jumapili hii? Tena wangapi tuko kanisani Jumapili ya leo? Nataka mniangalie mimi hapa mbele, siangalie wengine wanaendelea kuja, kwamba unahitaji nuru, unahitaji light in your life, unahitaji nuru. Mhubiri sura 11 mstari wa 5, Mhubiri 11 mstari wa 7, sorry, pale inasema kwamba nuru ni tamu. Light is sweet. Nuru ni tamu. Nuru ni tamu. Lakini pia ukiangalia kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ile 27 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Nuru inapokuwa juu yako, hupaswi kuogopa chochote. Arudia tena, nuru ikiwa juu yako, hupaswi kuogopa chochote. Hupaswi kuogopa wachawi. Wachawi ndio watakuogopa, lakini wewe hutawaogopa. Kansa itakuogopa, lakini wewe hutaiogopa kansa. Kisukari kitakuogopa, lakini hutaogopa kisukari. Mauti itakuogopa, lakini wewe hutaiogopa mauti. Oh my God. Biblia inasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Zaburi 36 ile sura ule mstari wa 9, Biblia inasema kwamba katika nuru tutaiona nuru yako. Katika nuru tutaiona nuru. Isaya sura 60 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. My God. Ukiona Yohana sura kwanza mstari wa 5, maandiko yanasema kwamba nuru yang'aa gizani, wala giza halitaiweza nuru. Nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nuru yang'aa gizani, giza halikiweza nuru. Ukiwa nuru, giza haliwezi likakuweza. Unaelewa? Unasema giza halitakuweza kwa jina la Yesu. Amina yako ni dhaifu. Giza halitakuweza katika jina la Yesu. Giza halitaweza biashara yako kwa jina la Yesu. Giza halitaweza ndoa yako kwa jina la Yesu. Na mahali penye giza, katika Jumapili leo tumekuja kuiasha taa katika Sema iwe nuru kwa jina la Yesu. Sema iwe nuru. Sema tena iwe nuru. Sema tena iwe nuru. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Natangaza kila giza. Sema natangaza kila giza. Sisikii sauti zenu. Sema natangaza kila giza juu ya maisha yangu, juu ya ndoa, juu ya biashara, juu ya uzao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, juu ya huduma yangu, mahali popote giza lipofunika, natangaza Jumapili leo, giza toka, giza toka, giza toka, giza toka, giza toka. Nyosha mikono yako juu, weka mikono yako juu mpaka pale inakili juu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ninatangaza mahali popote giza lilipofunika, giza la magonjwa, giza la mikosi na balaa, giza la madeni, giza la magonjwa, giza la mauti, kwa moto Yesu, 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 toka, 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 toka. Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Ratatatayadesh, rapakato shakata, rekete karata, rapakayade sarata, ripo shakate, rata rakete shokoto, rayata sarate, tayasekete, rikatalano sarataya. Giza lifunika maisha yako, giza lifunika ndoa yako, giza lifunika biashara, kwa moto na damu ya Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu. Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza tena makofi tena. Tuangalie kile kitabu cha Kutoka, Kutoka sura 10 mstari wa 21 mpaka 23. Kutoka sura ya 10 mstari wa 21 mpaka 23. Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia Musa, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Katika mstari wa 22 Biblia inasema kwamba basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Mstari wa 23, hapakupata kuonekana mtu na mwenzake, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Pointi ya kwanza katika mstari wa 23 ni kwamba giza linapofunika nchi, watu hawakuweza kuonana. Giza lilipofunika, watu hawakuweza kuonana. Giza linapokuja juu yako, ewe ni juu ya huduma, ewe ni juu ya mtu mmoja mmoja, huwezi kuonekana, huwezi kuonekana. Na watu wengi wanakuwa na manung'uniko ya kwamba mimi na ndugu wenye uwezo, watu waliosoma, watu wenye biashara kubwa, lakini hawanisaidii, watu hawanisaidii. Nini kinachopelekea? Maanake giza limekufunika, huonekani kabisa. Ninachokiona hichi na kitu ninachokifahamu. Kwenye ukoo wetu mfano, kila mmoja na maisha mazuri, lakini kuna ndugu mmoja ambaye amekufa juzi, alikuwa pale Tarime pale, amekosa msaada kabisa shilingi 20,000, haonekani, haonekani. Lakini watu wana uwezo, lakini haonekani. Kwa giza linapokufunika huwezi kuonekana, hata kama na watu.
Lakini watu wanashindwa kujibu kukusaidia, maana giza liko juu yako. Na kuna watu kwenye familia ambao ni taa ya familia. Wewe ni taa ya familia, maana wewe ndiye nguzo unayesaidia ndugu zako, umebeba ndugu zako wote, umebeba wazazi wako wote. Wewe ndiye uliye taa kwenye hiyo familia, wewe ndiye uliye taa kwenye familia. Wanapokuona wanaona msaada mkubwa juu yako. Mama anapokutizama anaona wewe ni msaada, na vitu unavyopitia unapita vita vikubwa kuliko mtu yeyote katika tumbo la mama yako. Why? Maana wewe ni taa. Unapookoka ukamkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari umekuwa taa kwenye familia. Vita vyako ni tofauti na wadogo zako, vita vyako ni tofauti na ukoo mzima, maana shetani anakuja kama target kwenye kamera zake, lakini nimekuja kukwambia, maana Bible yangu inasema kwenye Kutoka sura 15 mstari wa 3, maandiko yanasema Bwana ni mtu wa vita, Bwana ni jina lake, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ni jina lake. Yeyote ulioko mahali hapa na wewe ni taa kwenye familia, na adui anakupiga vita, nimekuja kutangaza Jumapili ya leo, linakuja na upako na moto wa Yesu, latangaza juu yako, vita vyako leo vinaisha katika jina la Yesu. Waliruka kukupinga leo, nasema fire juu yao, nasema moto juu yao, nasema moto juu yao. Kila mmoja sema fire, sema tena fire, sema tena fire, sema tena fire, sema tena fire. Sema mtu yeyote, mtu yeyote, roho yoyote inayotaka kuzima taa yangu ya huduma, taa yangu ya mafanikio, taa yangu ya ndoa, roho yoyote, roho yoyote, mtu yeyote, mtu yeyote amepambana kuzima taa yangu, sema kwa damu ya Yesu, sema fire, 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 fire. Rekeseketekarada, rapakate sekatia, rakoto sataya, lekerikarata, rasokotayadia. Taa yako itawaka, hakuna atakayeweza kuizima. Taa yako itawaka, hakuna kuizima, hakuna kuizima. Wewe ndiye taa kwenye familia. Vita vyako vimekuwa ni vikubwa, nimekuja kukutangazia vita vyako vinaisha leo, vita vyako vinaisha leo, vita vyako vinaisha leo, vita vyako vinaisha leo, vita vyako vinaisha leo. In the name of Jesus Christ. Piga Bwana Yesu makofi mazuri, piga Bwana Yesu makofi mazuri. Hebu kae. Kwenda haraka haraka sana. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Biblia inasema hawakuweza kuonana. Pointi ya kwanza, hawakuweza kuonana. Lakini pointi ya pili, wabaki kwenye makao yao, wasiweze kutoka. Lakini roho inakubana usiweze kupiga hatua. Roho ya mkwamo giza inapokuja juu yako, mwanangu, huwezi ukafanikiwa, huwezi ukainuka. I'm telling you, nakuhakikishia, nakwambia ukweli, huwezi ukapiga hatua kihuduma, huwezi ukapiga hatua kibiashara, huonekani, wewe ni wa pale pale. Kwa maana tumekuja kuwasha taa, kwa maana tumekuja kuwasha taa, tumekuja kuwasha taa kwenye huduma yako. Huduma yako itaanza kuonekana. Huduma yako itaanza kuonekana, ndoa yako itaanza kuonekana, biashara yako itaanza kuonekana, kila unapopita utaonekana, kila unapopita.
Mimi ni binti. Kwa mchungaji Clara, mimi ni binti, lakini kila nilikutana naye nashangaa ni kijana mwenzangu, lakini ananisalimia shikamoo. Sema dada, sijui nina mkosi gani? Kila ananisalimia shikamoo, shikamoo. Yaani hicho kitu kinaniuma, na anakaa pada hapo hapa. Kama mwanangu, kuanzia sasa hivi, hey, watakuja kama siafu, utakuwa unachagua mwenyewe. Bwana apewe sifa. Lakini mmoja amenifuata, na kila ananifuata shikamoo. Ni kwani mimi nimezeeka? Kama mwanangu, mbona uko smart hivi? Alafu nalipa. Kama sasa nakuombea wewe mwenyewe utakuwa unachukua unachagua. Huyu weupe simtaki, mweusi. Ila weusi ni wazuri. Haleluya. Lakini mwanzoni alikuwa haonekani, giza likamfunika. Anamuona anaona ni mke wa mtu, ana watoto, kumbe ni binti. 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 Mwanangu, ukifunikwa na giza, hey, huonekani. Una kila sifa zinazokufanya uolewe, lakini huolewi, huonekani. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unajua sometimes okay, utaonekana. Utaonekana. Utaonekana, rudia tena, utaonekana. Rudia tena, utaonekana katika jina la Yesu. Lakini watu hawa giza lilipokuja juu yao hawakuweza kutoka mahali walipokuwa, lakini roho inakufanya ukome kwenye eneo moja. Watu wengi unapokuwa umekaa kwenye jaribu kwa kipindi kirefu, ndani yako unakuwa na maswali, ndani yako unakuwa na maswali mengi unajiuliza. Unaanza kujiuliza, Mungu, ni mpaka lini nitakuwa katika hali hii? Mpaka lini Bwana nitakuwa katika hii hali? Unapokaa eneo moja kwa muda mrefu, ndani yako unakuwa na maswali mengi, unakuwa na maswali mengi ndani yako. Leo ikafika mahali ukaanza kumtilia Mungu mashaka kama yupo au hayupo. Unapokaa kwenye tatizo kwa muda mrefu. Mimi nilipokaa kwa miaka 7 sina mtoto, nilianza kujiuliza maswali mengi. Unaona kama hujatubu, unaingia kutubu, unamaliza kutubu, unasema inawezekana ni mizimu ya ukoo. Unapiga mizimu ukoo, bado ngome iko pale pale. Sema labda kuna laana fulani inanifuata. Unavunja laana, laana ziko pale pale. Sema labda nimeshinda kuomba mwenzangu, ngoja niende nikamtafuta mtumishi mwenzangu anisaidie kuomba. Mnapiga ngoma, ngoma itoki. Ndani yako unakuwa na maswali mengi. Unapokaa kwenye jaribu kwa muda mrefu, unakuwa na maswali mengi ndani yako. Unaanza kumuuliza Mungu mpaka lini? Na Daudi mwenyewe pia alikuwa katika hiyo hali, ndani ya moyo wake alikuwa na majonzi. Na Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi sura 6 mstari wa 3, Biblia inasema Daudi anasema, Bwana hata lini? Bwana hata lini? Zaburi 13 mstari wa kwanza, Bwana hata lini? Zaburi 35 mstari wa 46, Bwana hata lini? Zaburi 80 mstari wa 4, Bwana hata lini? Zaburi 89 mstari wa 46, Bwana hata lini? Hali yake na maswali mengi, Bwana hata lini? Isaya 6 mstari wa 11, Bwana hata lini? Habakuki 1 mstari wa 2, Bwana hata lini? Zakaria 1:12, Bwana hata lini? Lakini anatamani kutoka, lakini hawezi kutoka. Anamuuliza Mungu, mpaka lini nitakuwa katika hali hii? Kama una kisukari, kama una presha, litameza vidonge mpaka lini? Litalia na ndoa hii mpaka lini? Litakaa kwenye hali maskini mpaka lini? Lini na mimi nitakuwa na furaha sawa na watu wengine? Na shetani ni mjanja sana, anatumia matatizo ya lokole kama kitu cha kujitangaza, ya kwamba kumbe unaweza ukawa tasa ukakaa miaka 10, 12 huna mtoto na bado umebaki kanisani. Shetani Sema kwenye Luka 13 13, Biblia inasema ya kwamba 10:13, Maandiko anasema ya kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa hekaluni kwa kipindi cha miaka 18. Imagine anakutana na askofu, anakutana na watu mbalimbali, watumishi mbalimbali, lakini miaka 18 ana pepo la udhaifu, yuko ndani ya kanisa. Unaweza ukawa kanisani umechukua mwaka mmoja bado una teso lako, miaka 2 bado unalia, miaka 3 unalia, miaka 4 unalia, mpaka miaka 20. Lakini Biblia inasema Yesu akaingia kwenye ile sinagogi, akakutana na huyu mama amekaa kanisani, mhudhuriaji mzuri sana wa ibada, lakini ana pepo la udhaifu, pepo limepindulisha maisha yake, lakini yupo ndani ya hema la Bwana. Kwa maana nimwambia, wakati mwingine shetani anatumia tatizo lako kwa ajili ya kujitangaza. Kwa maana nimekuja hapa Jumapili ya kwamba shetani hawezi kukutumia kama tangazo la kujitangaza. Tatizo lako liondoke kwa jina la Yesu. Tatizo lako liondoke katika jina la Yesu. Huyu mama Yesu alipoingia kanisani, ikawa ndio mwisho kilio chake. Ameteseka miaka 18, anapishana na mashemasi wa ibada, anapishana na wazee wa kanisa, anapishana na askofu wake, anapishana na mchungaji wake. Lakini Yesu alipoingia ndani ya sinagogi akabadilisha maisha yake, pepo lake likaondoka, teso lake likaondoka. Haina haja ile pilau ondoke ili hali ugonjwa ndani yako. Haina haja ukanywe soda ukaondoka ili hali una pepo ndani yako. Nimekuja kukwambia hali yako inatoka katika jina la Yesu. Hali yako inapotea kwa jina la Yesu. Ugonjwa wako unaondoka kwa jina la Yesu. Ugonjwa wako unaondoka kwa jina la Yesu. Teso lako linaondoka kwa jina la Yesu. Sema fire. Sema tena fire. Sema kwa sauti fire. My God, sikiliza wapendwa. Huyu ni mama yuko kanisani miaka 18, yuko vile vile, hali yake iko vile vile. Shetani anataka kutangaza na halalishi kwamba kumbe unaweza ukawa tasa na uko kanisani, unaweza ukawa unaumwa na kansa bado uko kanisani. Mimi ninakataa, labda uhame kanisa hapa, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Utapona kwa jina la Yesu, utapona kwa jina la Yesu, utafanikiwa katika jina la Yesu, utatajirika kwa jina la Yesu, utanunua gari kwa jina la Yesu. Haya, utajenga kwa jina la Yesu, utasomesha katika jina la Yesu, utainuliwa katika jina la Yesu, utabarikiwa katika jina la Yesu, utaendelea katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema fire. Inua mikono yako juu, sema fire. Sema tena fire. Asante Mungu kae. Sikiliza wapendwa, nilikuwa nyumbani juzi, nikahubiri Ijumaa kwa mke Jumamosi, ambayo ilikuwa ni mazishi usiku. Wakati nahubiri mida saa 5, akachomoka mama katikati ya ule mkutano, akaja akaanguka mbele yangu, akaanguka mbele yangu. Ni mama mtu mzima mnene, lakini jinsi alivyokimbia kutoka katikati ya mkutano nilishangaa. Akaanguka mbele yangu, nikamwombea. Lakini Mungu akawa amenionyesha kwa habari ya familia yake. Kaambia mama, naona una shida. Kama mposo, nina shida, nina shida. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu na mwali wangu anampenda Yesu, tuko kanisani. Mwali wangu anateseka, japokuwa leo sije naye kwenye huu msiba, lakini mwali wangu anateseka. Alikamata Shika mimba ya kwanza, mimba ikatoka. Mimba ya pili, mimba ikatoka. Mimba ya tatu ikatoka. Baada ya mimba ya tatu, tumbo limefunga mazima. Haoni dalili yoyote, haoni chochote. Baada ya mimba kuharibika, tumbo likaja likafunga, haoni chochote. Lakini ni watu wanampenda Yesu, wako ndani ya kanisa, wanaomba. Oh my God, wanaomba, wamemtafuta Bwana, lakini wako chini ya kifungo. Shetani anataka kutumia matatizo yaliyoko kwa ajili ya kujitangaza. Kama unaweza ukawa kanisani na mimba zako zinaharibika, unaweza ukawa kanisani bado unatembea na pressure, unaweza ukawa kanisani. Limekuja na fagio la Bwana, imekuja kufagia katika jina la Yesu. Takataka zote za giza nimekuja kuzifagia. Yeyote anaamini miujiza, yeyote anaamini neno la Bwana, leo ni siku yako katika jina la Yesu. Leo ni siku yako katika jina la Yesu. Leo uponyaji umefika kwenye lango lako. Leo miujiza inabisha kwenye lango lako. Tumbo lako nalifungua leo. Tumbo lako nalifungua leo. Maumivu wakati wa hedhi leo, maumivu yanatoweka leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea uponyaji. Pokea miujiza. Pokea uponyaji. Pokea miujiza. Pokea baraka za Bwana. Milango yako ifunguke. Milango yako ifunguke. Pokea malango ya wazi. Pokea kazi. Mnaotafuta kazi, pokea kazi mwisho wa mwaka. Yeyote unatafuta mtoto, pokea uzao kwa jina la Yesu. Yeyote unayeumwa, pokea uponyaji. Uwe hai katika jina la Yesu. Inuka uangaze. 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 Nuru yako imekuja. Inuka uangaze. Inuka uangaze. Kwenye ndoa yako. Inuka uangaze. Inuka uangaze. Inuka uangaze. Inuka uangaze. Sema fire. Fire. Sema fire. Fire. Piga Bwana Yesu makofi wakati unakaa. My God, my God, my God. My God, my God, my God. My Father, my Father. My Father, my Father. My God, my God, my God. My God, my God, my God. Kuna watu maisha yao imekuwa kama experiment, kitu cha majaribio katika ufalme wa giza. Katika ufalme wa giza. Wakati nakuja kanisani, niliona watu wawili, mke na mume. Nikaona wanakuja kanisani, lakini mwanamke ametangulia, mwanaume yuko nyuma. Lakini watu hawa wamefunikwa na huzuni. Kuna mtu ambaye mnaenda kanisani lakini mmefunikwa na huzuni. Mmefunikwa na huzuni. Familia lakini imefunikwa na huzuni. Nataka nikwambie kwamba leo Jumapili hii unapoondoka hapa, huzuni uliona kama mwanandoa leo ni mwisho. Rudia tena, leo ni mwisho. Rudia tena, leo ni mwisho. Rudia tena, leo ni mwisho. Uko hapa ni mwanandoa, nataka kuweka mikono yako juu. Wewe mwanandoa, weka mikono yako juu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Natangaza amani kwenye ndoa yako. Sema amen kubwa. Natangaza amani kwenye ndoa yako. Natangaza amani kwenye ndoa yako. Natangaza amani kwenye ndoa yako. Amen yako nibariki. Natangaza amani kwenye ndoa yako. Pokea amani kwa jina la Yesu. Pokea amani kwa jina la Yesu.
Pokea amani kwa jina la Yesu. Huzuni ulionayo kwenye ndoa naitosha kwa jina la Yesu. Mateso ya ndoa naitosha kwa jina la Yesu. Naitosha kwa jina la Yesu. Naitosha kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, anza kuombea ndoa yako, anza kuombea ndoa yako, anza kuombea ndoa. Fungua kinywa chako, anza kuombea ndoa. Wewe ni mwanandoa. Fungua kinywa chako, anza kuongea na Mungu, anza kuongea na Bwana, anza kuongea na Mungu. Ombea ndoa yako, ombea ndoa yako, ombea ndoa yako. Tamka, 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 tamka. Kila giza liondoke, kila giza liondoke, huzuni iondoke, huzuni iondoke, huzuni iondoke. Unafahamu kabisa umekuja kanisa, lakini kuna huzuni juu ya familia yako. Huzuni iondoke, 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 huzuni iondoke kwa moto na damu ya Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu nasimama mwanandoa yeyote aliyoko mahali hapa na yuko kwenye ndoa yake na kuna giza, kuna huzuni imetanda kwenye hiyo ndoa, mume na mke hawaelewani, kwa moto na damu ya Yesu Kristo, tumbo lake limefungwa huyu mwanamke kwa moto na damu ya Yesu. Natangaza katika jina la Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kila giza juu ya ndoa zao natosha hilo giza katika jina la Yesu, natosha huzuni juu yao, natosha huzuni juu yao, furaha kwenye hizo ndoa, amani kwenye ndoa yake, kicheko kwenye ndoa yake. Isaya moto Yesu Kristo, rata na moto Yesu, rapakatekerete rakatayarate sakatosaka rapayadisorata karatakapau letekete sakata rate karata reketi sota taroka karati lekarata kapo kayatalarate. Omba kwa ajili ya mume wako, omba kwa ajili ya mke wako, omba kwa ajili ya mke wako, omba kwa ajili ya mume wako, omba kwa ajili ya mkeo, omba kwa ajili ya mume wako, omba kwa ajili ya mke wako, omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya mchumba wako, omba kwa ajili ya mpenzi wako ulipo, omba kwa ajili yake, tamka neno juu yake. Raposata reketishorata ratakayate. Naona watu wanafunga vinywa vyao, naona watu wanaomba, naona watu wanaomba, naona watu wanaomba sasa, naona watu wanaomba, naona watu wanafunga vinywa wanaomba. Rakate kila giza yafunika mahusiano yako, yafunika mahusiano yako kwa moto na damu Yesu, kwa moto na damu Yesu. Umetoka nyumbani mwelewani kwa damu Yesu Kristo, ilo pepo linalowakumbanisha, ilo roho inayowakumbanisha kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu na moto ya Yesu. Rapakatakarata reketekerete karakakayata reketekereti rakakarata rakosata parakate reketishorata rakarakarata lekereketi, katika jina la Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wetu. Naomba usimame. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Weka mikono kichwani. Weka mikono kichwani. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Natangaza kwa damu ya Yesu kila giza utakuwa unaweka mikono unatoa, unaweka unatoa, unaweka unatoa, unaweka unatoa, unaweka unatoa, weka usoni unatoa, weka usoni unatoa. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Weka mikono juu yangu, weke mikono juu yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu, damu ya Yesu, giza lolote lililonifunika, giza lolote lililonifunika, giza la huzuni, mikosi na balaa, giza la magonjwa, giza la magonjwa, giza la magonjwa, giza la mateso,
Giza lolote lililonifunika, giza lolote lililonifunika, giza la huzuni, giza la mikosi na balaa, giza la magonjwa, giza la madeni, giza la magonjwa, giza la mateso, kwa damu ya Yesu ninatangaza giza lolote lililonifunika ili
ninatangaza giza lolote lililonifunika
Anza kuomba, anza kuomba. Rapakatekarate, reketekarata. Kwa damu ya Yesu Kristo, naamuru kwa moto Yesu, kila giza juu yako, kila giza juu yako, kila giza juu yako, naamuru toka kwa jina la Yesu, kila giza juu yako, mpaka pale nyuma kwenye hema, moto na damu ya Yesu Kristo, kila giza linatoka, giza linatoka, giza linatoka, giza linatoka. Umekufunika na giza, usiweze kuonekana. Umefunika na giza, usiweze kuonekana. Watu wasikusaidie, watu wasikusaidie. Toka moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu Kristo, rata na moto ya Yesu. Kuna watu naomba watu waombe, anza kuomba, anza kuomba pale nyuma, rapokotokorata reketekete ratakayaka fire, moto ya Yesu Kristo, moto mwana kondoo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu. Rabakatakapakarate sayakarakata rabadaya sayate kiatakaparakate rata parakade. My God, my God, my God. Naomba mgeukie mwenzako, mshike mikono. Mgeukie mwenzako, mshike mikono. Mgeukie mwenzako, mshike mikono. Mshike mikono. Tumishi, piteni katikati yao. Piteni tu katikati yao. Tumishi, piteni katikati yao mpaka pale nyuma. Funga macho. Funga macho. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Nimesimama mbele yako kama Masihi wa Bwana. Nimesimama mbele yako kama Masihi wa Bwana. Kwa moto na damu ya Yesu natangaza giza lolote la kichawi, la kiganga, la mauti, la magonjwa lililokufunika, na kuja na moto na upako wa Roho Mtakatifu, na kuja kukufungua, na kuja kukufungua kila kifungo juu ya maisha yako. Naamuru kiachie, naamuru kiachie, naamuru kiachie, naamuru kiachie, naamuru kiachie, naamuru kiachie, naamuru kiachie. Ita moto wa Yesu, ita moto wa Yesu juu yake, ita moto wa Yesu, ita moto wa Yesu, ita moto wa Yesu, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto juu yake. Anza kufungua sasa, anza kupiga giza, anza kupiga giza juu yake, anza kupiga giza, anza kupiga giza, anza kuwasha moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Tikisa mikono yake, tikisa mikono yake, vunja kila giza, haribu kila giza, haribu kila kada giza, tikisa mikono yake, anza kuomba, omba, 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 piga kila giza, giza juu ya maisha yake, kwa moto na damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, moto ya Yesu, moto na damu ya Yesu Kristo, piga giza linalofunika, giza la kichawi, giza la kiganga, giza la magonjwa na madeni na mateso, mikosi na balaa ya kila siku, kila siku, kwa moto na damu ya Yesu unapiga kila giza, giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke, piga fire, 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 ita moto, ita moto juu yake, ita moto kila mahali, ita moto, ita moto, ita moto Yesu, ita moto Yesu, rata na moto Yesu Kristo, unawasha moto Yesu juu yake, unawasha moto Yesu, kila giza lilofunika, toka kwa jina la Yesu, rata na moto Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya giza, enyi jini, enyi majini mauti, enyi majini magonjwa, jini kisukari, jini presha, jini presha, jini UTI, kwa moto Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya mauti toka, pepo toka, achia katika jina la Yesu. Washa moto juu yake, endelea kuwasha.
Moto usichoke. Washa, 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 washa. Peleka moto juu yake. Peleka moto, peleka moto. Peleka moto juu yake. Peleka moto juu yake. Peleka moto juu yake. Peleka moto juu yake. Piga hiyo roho inamtesa. Piga hicho kifungo. Piga, lipua. Lipua na moto Yesu. Piga, lipua. Hiyo roho inamkwamisha asiweze kupiga hatua. Piga, toka. Lete na moto Yesu. Washa moto juu yake. Washa moto Yesu Kristo. Lete na moto Yesu. Unawasha moto Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Weka mkono juu yake. Weka mkono kwenye kichwa chake. Weka mkono kwenye kichwa chake. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Imeandikwa, tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Imeandikwa, tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Nasimama mbele yako kama mtumishi wa Bwana, natangaza kila giza, kila roho inayokutesa, inayokufuatilia kwa damu ya Yesu, leta moto, leta moto, leta moto, moto, sema fire, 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 ita moto, ita moto, ita moto, rakatakarakate, lepepepekeregatisa, rakatakayade, ratakarata, taroshakata, kila giza la magonjwa, kila giza la mateso, toka kwa jina la Yesu. Chochote kinachokusumbua, chochote kinachokusumbua, teso la aina yote, teso la magonjwa, kwa radi na moto Yesu, toka kwa jina la Yesu, funguka moto Yesu Kristo, achia moto juu yako, moto Yesu uko juu yako, moto Yesu uko juu yako, moto Yesu uko juu yako, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa moto Yesu, funguka kwa moto Yesu, wewe huru katika jina la Yesu, wewe huru katika jina la Yesu, wewe huru katika jina la Yesu. Be healed now, be